Alexander TV for professional update.
Ni lazima, lakini kwa sasa hivi maongezi ambayo yapo sana ni kuhusiana na safari yake ya
Na safari yako. Amekuachia nini? Zawadi gani?
mtoto.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo ni mastori kibao na ambassador wa Masifa Entertainment, namzungumzia Dogo Zuu, moja kati ya mabimdada wakali sana ambao wanapatikana katika The Star Girls, au sio bana? Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe iko shosho kama dawa.
Kaka. Yeah.
Oh yeah, poa. Kwanza nitaanza kuzungumzia kuhusiana na issue ya Masifa Entertainment. Ilikuwaje mpaka upate ule mchongo?
Wenyewe tu walipendezwa na mimi ndo wakaamua wanicheki.
Oh yeah.
Yeah.
Ko labda mambo mengine yale ya mikataba ilikaaje?
Ya, si kila kazi ina mkataba.
Yes.
Ya, ile ni kazi na lazima tusaini mikataba. Yeah.
Watu wanasema kuwa ni kutaka kuonekana tu, hamna pesa pale.
No, pesa zipo.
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 Na zinasa.
Sana.
Wewe na CEO.
Yeah.
Da. Ni CEO ndo amekupa mchongo au vipi?
Wenyewe ndo wametucheki sisi wawili. Yeah, kwa tupo watu watatu pamoja na Wafomole.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini ndo hivyo wafomole mambo anakuwa anakaa hivyo.
Yeah, sasa sijui kama pale wanamweka nani au tunabaki sisi wawili, sijaelewi sasa hapo. Yeah.
Poa poa. Kwanza pia nimeona kazi yako na Fighter King of Judah. Kwanza mapokezi ya ile kazi uliyaonaje?
Wimbo umepokelewa vizuri na mpaka sasa hivi bado wimbo unapokelewa vizuri. Yeah.
Ulipendezwa sana.
Nilipendezwa kwa kazi zangu zinavyozidi kwenda mbele ndio mimi nazidi kufurahi. Yeah.
Ulikuwa Buja na Fighter, I mean Bujumbura. Ni vitu gani ambavyo ulivipenda sana kwa Fighter kipindi ukiwa kule?
Amna, sisi tulikuwa kufanya kazi tu. Mambo swala ya kusema kwamba vitu kupenda kwake mimi sijui kama hapo inaingiliana vipi.
Yeah. Yes. Nazungumzia labda kwa upande wa zile take kwenye shooting za video nini na nini.
Tulishuti vizuri tu, mambo yalienda fresh, japokuwa mvua ilizingua kidogo kwa siku hiyo kulinyesha.
Oh yeah.
Ya, lakini mambo yalienda fresh. So unajua pale sio matope kama hapa kambini. Ni mchanga tu. Hata mvua ikinyesha ni fresh.
Mjini pale.
Yeah.
Vipi, ni changamoto gani ambazo ulizihisi pale location pia?
Mi changamoto ambazo niliziona kwa wale makweni video wale. Mi wale makweni video nimeona hata video wameiharibu.
Oh yeah.
Yeah.
Ukuelewa.
Sikuelewa hata ukiona wanavyocheza nini na ngoma haviendani.
Oh yeah.
Ya, wale tu ndio ambao sikuelewa na wale ambao na ndio kama waliharibu video yetu. Yeah.
Oh yeah. Watu wanasema kuwa ulipata matatizo labda ya kuugua na nini?
Ya, hiyo ni kweli, nilipofika Burundi niliugua.
Oh yeah.
Nilitoka kule na magonjwa nikaja tena kuumwa huku sana tu. Ya, lakini sasa hivi nishakuwa poa.
Aise, pole sana.
Asante.
Ulisumbuliwa nini?
Malaria.
Malaria.
Yeah.
Kuwa najifunika chandarua.
Amna. Sijui kama vile kwa nitoka huku nasikia dalili. Sasa kufika kule ndo ugonjwa ukaenda kunilipukia kule, sijui na kubadilisha mazingira pia sijui, ile masafari michoko michoko, si unajua Burundi kuna ile sijui ile safari ya kutoka hapa na Burundi inachokesha sana.
Oh yeah. Yeah.
Ile milima milima mle.
Yeah.
Labda ile ilichangia tote tu sielewe.
Okay. Hivyo ndo mara yako ya kwanza kufika Burundi au uliwahi kufika before?
Sio mara yangu ya kwanza kufika Burundi. Yeah.
Ni kama mara ngapi hivi?
Mara ya pili.
Ya pili. Kwa ni mzoefu.
Sio mzoefu sana kwa sikaagi pale sana. Kwa nilivyoendaga vile nilifanyaga tu siku tatu. Siku zilizopita tena nilifanya kama siku mbili, kama siku moja.
Oh yeah.
Yeah, sijawahi kupazoea sana wiki au mwezi.
Okay, ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na ambassador wa Masifa Entertainment, tunamzungumzia Dogo Zuu right now kwenye Alexander TV Online. So Dogo Zuu, kuna taarifa za Fighter kwenda USA ambazo sasa hivi zimesambaa kitaani. Leo walikuwa studio kumwingizia vocal. Ulikuwepo pale?
No, mimi sikuwepo.
Why?
Nilikuwa shule.
Ulikuwa shule.
Yeah.
Mtoto wa shule.
Kama kaa.
Kama kawa.
So lakini isingekuwa labda ingekuwa weekend ungeenda pale au vipi?
Yeah, ningeenda.
Ungeenda.
Yeah.
Okay, taarifa ya Fighter kwenda USA ulipokeaje wewe binafsi?
Nilipokea kama ilivyokuwa tu, kwa ndio imetokea hivyo, ndo ameondoka hivyo. Yeah.
So kwanza tuzungumzie issue moja. Kulikuwa tetesi kuwa Fighter alikuvisha pete ya uchumba. Issue kama hiyo unaweza ukaizungumzia vipi?
Kulikuwa tetesi lakini hajanivisha. Kwa hiyo ilikuwa tu ni skendo. Yeah.
So sio halali.
No.
Hajakuvisha.
No.
Lakini ulitamani iwe hivyo?
Inawezekana lakini sidhani.
Hauzani. Ila moyo wako ni kama vile ulitamani, eh? Ni kiroho zaidi.
Sitamani kwa mimi sija na huo mpango sasa hivi. Yeah, hii ilikuwa tu ni skendo, tunatengeneza mziki wetu uende mbele.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kutikisa.
Yeah.
Oh yeah. Sawa. Tunafahamu fika kwamba mlikuwa na mahusiano na Fighter. So now Fighter ni kama vile yuko wima kuelekea nchini Marekani. Unafikiri kuwa mahusiano yenu na Fighter yapo katika nafasi gani? Umehema.
Lazima nieme kwa sababu sijui naweza nikakujibu nini.
Yeah.
Yeah, sijui naweza kujibu nini, ila tunasubiri tuone kama ataendelea vipi na wala itatokea nini, ila mimi sipendi hata kuyazungumzia kwa sababu sielewi. Yeah.
Uelewi. Labda baada ya kupata ile taarifa ushaongea na Fighter?
Tunaongea.
Mnaongea.
Yeah.
Labda baada ya hayo mazungumzo ambayo mshayafanya inbox mnazungumza, ushamuuliza labda moyo wako ameuacha nafasi gani?
No.
Why?
Hainawezekana, sisi tunaongea wenyewe. Sasa mimi siwezi nikaongea hapa. Yeah.
Lakini kuna mpango wowote wa kufanya labda reunification na nini?
Sijui. Haya mambo ya baadaye sasa akifika huko.
Lakini unaweza ukapendelea hiyo. Kuishi karibu na King of Judah. Yeah, for sure, ongea ukweli.
Sijui, inawezekana, ni vizuri tu.
Ka book passport chapo tu ukamkuta pale. Mbele Marekani.
Sidhani lakini.
Uzani.
Yeah.
Lakini unaweza ukapendelea kitu kama hicho.
Inawezekana, naweza nikapendelea na nisipendelee. Kwa sababu hata huku mimi naweza nikamisi watu.
Kivipi?
Yeah.
Lakini kuwa karibu na Fighter waga unajisikiaje wewe binafsi?
Hamna chochote.
Hamna chochote. Ni vile jinsi moyo wako tu unapenda.
Naona kama unauliza masuala ya Fighter sana jamani.
Yeah. Ni King of Judah, ni mfalme.
Mfalme kwa nani sasa?
Kwa Queen of Judah.
Mimi sio Queen of Judah.
Oh yeah.
Mimi ni Zuu tu.
Wewe ni Zuu. Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na mapenzi basi kidogo tu. Katika hicho cha mapenzi yako na dogo na Fighter na King of Judah. Unafikiri kuwa ulipata changamoto zipi katika kumpenda Fighter? Na maanisha sana
Yaani swali ambazo mimi nazikataa wewe ndio unakuja kuniuliza. Yaani tuseme wanahitaji nini?
mashabiki wanahitaji hizo kujua.
Mimi sijui.
Hujui.
Kwa changamoto si kila sehemu changamoto lazima ziwepo.
Yeah, ndo wapo hapo.
Ya changamoto huoga ziko sehemu zote. Lazima changamoto ziwepo tu. Yeah.
Watu wanasema kuwa hakukuwa mapenzi ya kweli, ilikuwa ni kiki.
Ndio maana nakwambia kwamba hapo inawezekana ni ya kweli na inawezekana ni ya kiki. Kwa sababu wenyewe mshajionea, mlitangaza pete mliiona wapi? Hamjaiona. Kwa hapo hivyo mnabidi sasa mweke 100% kwa mapenzi ya kweli au ni mapenzi ya uongo.
Uone kwanza huko.
Kwa mimi sina pete na hatujafikiriaga kuvishana hiyo pete. Ndio maana nikwambia kwamba ile ilikuwa ni kupushi mziki wake na mziki wetu ili uende mbele. Lakini kuhusiana na masuala ya pete ilikuwa ni uzushi.
Ni uzushi.
Ikiwezekana hata kutoka naye ni uzushi.
Okay.
Yeah.
Lakini unampenda sana Fighter.
Sasa nampendaje? Na nishakwambia ni uzushi.
King of Judah yule. Kitupia zile pamba na vimba. Ha?
Kwa hiyo mimi ndo situpii.
Hizi hapa za vitenge vitenge hizi za majuzi juzi hapa.
Vitenge ni nguo ya gharama, ni nguo ambazo inamheshimisha mtu na ukivaa unapendeza.
Yeah.
Kwa vile sijapendeza.
Kwa unaweza kamisi Fighter avae suti.
Avae kwa sababu anaheshimika.
Anaheshimika moyoni mwa Dogo Zuu.
Sio kuvaa kastroma. Ya suti ni nguo ya heshima inamheshimisha mtu.
Lakini ushawahi kumkataza kuvaa zile kastroma?
Sijui sasa mimi naangalia mtu ambacho anakipenda.
Eti wewe tulia wewe. Watu hawapendi hivyo.
Yeye mwenyewe ni style zake anazipenda wenyewe. Mimi sisi nikamwingilia kwenye style zake ambazo anazipenda. Yeah.
Lakini utamisi sana Fighter.
Ya kumisi ni lazima, nitamisi. Yeah.
Sasa tuzungumzie kitu kimoja.
Ungekuwa na Fighter karibu, tuchukulie labda Fighter akakaa hapo, nini cha haraka haraka ambacho ungemwambia?
Nimemtakia tu safari njema. Na namtakia tu safari njema.
Safari njema. Wow. Fighter kuna kitu ambacho alikizungumzia kwenye exclusive, akawa kama anawekaweka ma password hivi. Kitu kama kile, wewe ulipokeaje yale majibu yake?
Mimi kitu kama kile mimi sijakipenda kwa upande wangu.
Na kutokuwa mkweli eh?
Yeah. Na licha kutokuwa ukweli, yani kutokuwa mkweli, sio lazima wewe uje uweke ukweli wako mbele za watu au mbele ya kamera. No, haipendezi. Yeye pale kinachomhusu pale aongee masuala yake ya kwenda, masuala ya kazi yake, kama watagusia kwa upande wangu kidogo fresh. So sasa uje uweke mambo yote public, na ndio maana hata mapenzi yangu mimi ya Fighter hayaeleweki na mwogi mnena mtu yaelewaga.
Oh yeah, maskini.
Ya, yanaendaga hivyo tu.
Zuu kufa oza.
Mimi mwenyewe sielewi kama inakuwa ni ya kweli kama inakuwa ni ya uongo.
Sitaki nataka.
Ndio kama hivyo.
Sitaki nataka.
Sio kwamba sitaki nataka, mimi mwenyewe ndio najua.
Yeah.
Tunajua si wenyewe.
Lakini yale majibu hujapokea vizuri, kutokuweka ukweli kwa mashabiki wa Dogo Zuu.
Mimi sijapokea na pale ukweli upo na kizini mwenye akili pale ameelewa. Mimi mwenyewe nilielewa.
Ameelewa upendo.
Nilielewa lakini soft.
Ulielewaje wewe?
Nilielewa mwenyewe japokuwa hajaweka wazi sana lakini mimi nilielewa na mwenye akili pale ataelewa.
Ulielewaje?
Alivyoongea mwenyewe si mafumbo yake.
Kwa Beibe ameyafumbua.
Mimi nimeelewa.
Umeelewa?
Yeah.
Ulielewaje?
Usi umeona pale ameweka fumbo, sasa mimi ndio nije nifumbue na wakati mwenyewe hajae.
Unajua Fighter hajiwezi kwa Dogo Zuu.
Sijui, na sidhani.
Au zani. Wow.
Sasa hajiwezi kwa vipi?
Ni vile jinsi anapenda.
Si mimi sina hiyo imani kwa hajiwezi.
Wow. Kwa nini?
Anajiweza, kwa nini asijiweze?
Anajiweza?
Anajiweza ya.
Kwa sababu kwa ule mwendo ule kikaa ninyi wawili mkikutana hivi ni kama vile kunakuwa yani ni kama vile tunaweza tukasema ni umeme. Eh? Unaishiwa.
Sijui, watu tu wanachukulia hivyo nikiwa naye sasa tunapendeza, tuna mechi. Mimi sijui na haya mambo.
Oh yeah. Lakini wao hujawahi kuamini kitu kama hicho?
Kwa mimi nini?
Kuwa mna match, mnapendeza.
Siamini kwa mimi watu ndo wanatuona ila mimi sijioni. Yeah.
Nakupenda mama.
Yeah.
Ndo unamjibu pale. Unaweza kujibu hiyo. So Alexander lakini ni King of Judah.
Sasa wewe ukiimba hapo mimi nadhani yeye.
Oh, moyo wako utafikiri kuwa ni King of Judah. Sasa utafikiriaje kwa sauti hapa ya dhahabu?
Kwa sauti ya dhahabu.
Yeah.
Bana mtajie wenyewe kwa King na King Juda wenu.
Lakini labda kuna wale mashabiki wakasema kuwa Dogo Zuu hajawahi kutrend na mwanaume mwingine tofauti na Fighter. So haraka haraka tuhalalishe kuwa ni Queen of Judah.
Waelewe wenyewe tu kama mimi ni Queen of Judah.
Waelewe ya.
Na wasipoelewa ndio maana nimekwambia kwamba hawezi wakaelewa na hawataelewa. Usikienda kwa Fighter upate ukweli, ukija kwangu upate ukweli. Lakini mwenye akili anaelewa.
Da.
Yeah.
Mara mwisho kuzungumza na Fighter ilikuwa ni lini?
Sio mara mwisho tunazungumza muda wote, hata sasa hivi nikipenda nazungumza naye.
Uliongea naye?
Hata sasa hivi nikipenda naongea naye.
Ongea naye. Mpigie simu.
Kwa mimi kuongea naye haina mwisho, wala hata akienda huko sidhani kama utakuwa mwisho wa kuongea naye.
Mpigie simu. Mpigie simu. Mpigie simu.
Nipigie simu ni.
Asalimie mashabiki. Amsalimie Dogo Zuu.
Hamna. Yaani niseme mimi nakwambia hivi, mimi kuongea naye sijawa na mwisho na wala hatujawa na mwisho wa kuongea naye. Hata akienda USA tutakuwa tunaongea. Kama yeye mwenyewe atani block sijui sasa. Lakini sina hiyo imani kama anaweza kani block wala anaweza kanikaushia na sidhani.
Yeah. Kwanza unajua mlipotoka. Unajua mlipotoka.
Na yeye anajua tulipotoka.
Wow. Maskini ya Mungu, Dogo Zuu kufa oza.
Kufaza nini?
Upendo wa pande mbili huo, anakupenda pia.
No.
Oh, lakini mara mwisho kuzungumza mlikuwa mnazungumzia nini?
Kuhusu safari yake si ndo ambazo ndo yaani unafikiri tunaweza tukazungumzia nini kwa sasa hivi?
Labda ile kukuita kule, kukuredify.
Inawezekana, lakini ya hiyo ni lazima, lakini kwa sasa hivi maongezi ambayo yapo sana ni kuhusiana na safari yake ya
Na safari yako. Amekuachia nini? Zawadi gani?
mtoto.
Wow. Wow. Ebane, Dogo Zuu mjamzito.
Toka.
Wewe tuli sasa nini? Ko amekuachia mtoto.
Na kwa mtoto sasa yuko wapi?
Amekuachia mtoto?
No, nilikuwa natania.
Kwa tania.
Yeah.
Lakini hapo naona Ni kama amesukuma hiyo.
Nini?
Si mimi naona tumbo hiyo Zuu.
Tulia wewe.
Mimi naona hiyo.
Mimi bado na vitu vingi vya kufanya.
Unasoma.
Nasoma kama ulivyoona. Mziki wangu namwachia nani?
Yeah. Lakini naweza kumuumiza CEO kusikia kuwa Fighter ameharibu au vipi?
Ah. So yeye tu So yeye tu watu wengi wane ni kuharibu ya.
Lakini ni kuharibu eh? Hivi ni kuharibu? Ni kuharibu?
Ni kuharibu.
Ah.
So yeye tu ambaye anaweza kaumia, hata mimi mwenyewe naweza nikaumia, watu wengi wanaweza wakaumia, mashabiki zangu wote wanaweza wakaumia kusikia kwamba Zuu ni mjamzito.
Oh yeah. Lakini inawezekana. Kila kitu kina muda.
Inawezekana. Kwa nafikiri mimi sitobeba mimba wala mimi sitozaa.
Unaweza ukaibeba ya King of Judah.
Ah, sasa sijui kama naweza nikibeba kwa sisi ndo ameenda hivyo, sasa nitabebaga tena wapi?
Ah. Past kama past, siku zilizopita nini?
Imepita hiyo, kwa naweza nikabeba na nitaibebaga kwa mimi ni mwanamke. Yeah.
Yeah. Sawa. Hivi ukipewa nafasi pia ya kumuaga Fighter, ni maneno gani ya mahaba ambayo unaweza kutumia kwa kuagana na Fighter?
Namtakia tu safari njema.
Bebe wako yule.
Na nitamisi.
Yeah. Your love.
Yeah.
Mtu ambaye unampenda. Ongea ukweli Zuu.
Mimi tumtakia tu safari njema.
Lakini ni kama vile utendei moyo wako haki, eh?
Sitendee haki gani?
Kwa sababu ni kama vile kila ambacho moyo unataka kuzungumza sio ambacho unachokitoa mdomoni.
Na ndio hicho hicho yo.
Ndio hicho hicho.
Yeah.
Unampenda sana Fighter.
Sijui kama nampenda wala simpendi.
Wow. Fighter atabaki daima moyoni mwako.
Ah, jamani, unaleta.
Atabaki daima. Eh bane, kama kawa hizi hapa ni stories za kibabe zaidi na Dogo Zuu. Hey, Queen of Judah anaitwa Dogo Zuu. Nakupenda mama, au sio bana? Kwa leo tunapiga story na Dogo Zuu, ambassador huyu hapa. Ah, unampenda sana King of Judah.
Eh, jamani, mbona sasa unanijulia sana? Wewe vipi?
Ah, nataka kumaanisha unajua kila ambacho moyo wako unazungumza, au sio?
Unataka unaweza nikaongea mambo mengine akaja watu wengine wakaja kulia hapa.
Wow. Kwa hiyo ukiongea unampenda, kuna watu wanaweza kaumia.
Eh, kuna wengine wanaweza kaumia, nikisema simpendi wengine wanaumia. Kwa hiyo ndio maana mimi
Kwa hiyo anaweza akaumia Fighter ukimwambia kuwa umpendi.
wengi sijui, ndio maana nimesema hivyo.
Unajikwaa sana.
So tu mpaka yeye ndo anaweza kaumia, ni wengine hata wengine wanaweza kaumia, hata na nikisema nampenda wengine wanaweza kaumia. Hivi hivi yani.
Oh yeah, hivi hivyo. Kwa ukitembea kitaani hivi Dogo Zuu, kwanza tuzungumzie katika maisha ya mapenzi. Hivi kwa upande wako bora kupenda au kupendwa katika mahusiano?
Mimi naweza bora Swali ngumu.
Swali ngumu, kawaida hiyo.
Bora kupendana tu.
Bora kupendana, kupendwa au kupenda?
Yeah. Bora nyinyi wote mpendane. Kwa sababu mwanaume ambaye mimi ananipenda na mimi simpendi, naona kama ananisumbua na siwezi kuweza kuishi na mwanaume ambaye simpendi.
Wow.
Tena mwanaume ambaye mimi nampenda yeye anipendi tena vilio kwangu. Si unaona kama hivyo inakuwa haina jibu.
Kwa hiyo hapo inaashiria wazi kuwa mnaishi na Fighter cause mnapendana.
Eh, tunapendana.
Wow. Mama la mama. Ah, see. Ah, labda watu wakasema mama kijacho. Nikitumia lugha itakuwa sahihi.
So sahihi kwa mimi sina mimba.
Oh, wow. So mama kijacho kumbe.
Yeah.
Oh yeah. Kwa ni Dogo Zuu.
Yeah.
Queen of Judah. E bane, kama kawa tukikutana na Dogo Zuu waga ni matani ni mengi sana humu ndani. Kwa hiyo tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mambo kadha wa kadha ya kimziki. So mziki bila Fighter hapa nyumbani unauonaje wewe?
Kwa Fighter hajakuta mziki hapa kambini.
Nafikiri kuwa Fighter alikuwa na mchango mkubwa.
Mchango gani? Yeye amezaliwa amekuta mziki upo. Yaani sasa ndo ameanza kujitafuta. Yaani ndo anaanza sasa kujitafuta na ndo ameondoka. Sasa hapo tunasemaje?
Oh.
Eh.
Ah.
Serious, kwani uoni?
Sioni.
Ndo ameanza kujitafuta Fighter na yeye ndo anaanza kueleweka kwa watu. Yeah, lakini tena imetokea kama hivyo. Sasa hapo sasa tunafanyaje?
Mziki wa nyumbani bila Nyagoman unauonaje?
Mziki wa nyumbani bila Nyagomani hapo hamna mziki.
Wow.
Kozi yeye ni mtu ambaye ashakuwa miaka mingi kwenye mziki na anafahamika sana kwa muda mrefu. Ya hiyo ni ikaleta pengo kubwa. Yeah.
Ah, namfagilia bebero yule.
Sana. Yeah. Ni ikaleta pengo kubwa kwa yeye ameshakuwa muda mrefu sana kwenye mziki. Ya na watu wenyewe wanaona kazi zake. Yeah.
Zimekaa.
Ni kazi gani ya Nyagoman ambayo alifanikiwa kuiachia Grand Music ile ya zamani ambayo wewe utabaki kuimisi?
Bilombe
Bilombe. Ulichezaga mle?
na Sola ya mwana, yeah.
Ulichezaga mle?
Nichezaga kwenye Bilombe ya.
Unaweza ukacheza?
Naweza.
Da.
Naweza sana.
Sana. Lakini ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na Nyagoman?
Sio mara ya kwanza, ila ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanya naye kazi.
Wow.
Kipindi cha dance, kile kipindi bado nipo dance.
Ndio kaanza kujikosha kosha pale kwa CEO, ha? Ili namna gani namna gani?
Kipindi kile na nilikuwa nishafanya na bendi nyingi sana.
Sikia nikwambie, ulifanya kazi na Olovi lakini hujaonekana kufanya naye kazi, kuingia katika kuimba I mean. Pale ulikuwa una dance. Ha? Lakini hapa kwa Bebero ni kama ile kile kidensi kile meno meno nini ulipenda sana.
Nilikuwa na dance kwenye watu wengi sana, hata Olovi kama ulivyosema, wasanii wengi, lakini mtu ambaye nilikuwa sijafanikiwa kufanya naye kazi alikuwa ni Nyagoman.
Na ulivyofika ukadata.
Na nikafanyaga naye yakaisha. Yeah.
Yakaisha.
Yakaisha.
Vile vi SMS vya mambo vipi?
Mambo vipi ya nini? Pale nilikuwa kama dancer tu mwenyewe vile alikuwa anaona kama kato fulani hivyo.
Wow.
Yeah. Na
Lakini sasa hivi unahisi kuna mabadiliko makubwa.
mabadiliko makubwa sana.
Wow.
Yeah.
Dogo Zuu brand.
Sana. Kwa unavyoona kipindi kile mwenyewe huyo nilikuwa mtoto mtoto na nini.
Sana.
Akifika kipindi akatafuta wanawake na mimi nikajikuta kwenye wale wanawake na mimi nimo. Na ndo chance yangu ikafika hapo hapo na ndo mpaka sasa hivi Mungu akasaidia. Dogo Zuu na mimi nikaa
Lakini inaweza ikatokea wewe kuachana na Nyagoman Bebero na kuzamia sehemu nyingine.
niweze ikatokea cause kesho ni fumbo.
Kesho ni fumbo.
Yeah.
Lakini sio rahisi.
It's so rahisi.
Sio rahisi.
Cause najua aliponitoa.
Oh yeah?
Yeah.
That's why sio rahisi.
So rahisi.
Alibariki mapenzi yako na King of Judah, ndio maana huwezi ukamsahau kirahisi.
Kwani mapenzi mimi yatanipeleka wapi? So mapenzi.
Wacha wewe.
Serious.
Wacha wewe.
Serious nakwambia.
Mapenzi.
Licha sio mapenzi, kwani mapenzi mimi yatanipeleka wapi?
Tunda la roho.
Sitosahau kwa sababu amenitoa mbali. Mimi kama Zuu yeye ndo amenifanya mimi sasa hivi navimba kambini, sasa hivi najulikana na watu, naingiza hela.
Unavimba. Kumbe unajua kama unavimba.
Ni yeye ni kupitia yeye Nyagoman ndio maana sisi nikamsahau, sio kwa sababu mapenzi. Mimi mapenzi yananipeleka wapi?
Eti alibariki mshikaji yule pale anaenda na baraka.
Baraka gani?
Za CEO.
Hamna baraka pale. Ndio maana kwamba ni uzushi bana.
Yaani hamna.
Hamna.
Haya, poa poa. Waambie mashabiki chochote kile ambacho unaweza kushare nayo. Kwanza waambie mashabiki kuhusiana na Fighter. Pili, zungumzia mziki wako, alafu baadaye utatoa neno lolote kwa CEO.
Hapa mimi nazungumzia mziki wangu tu, mambo ya fighter, mambo ya nani.
Sorry. Kwanza zungumzia Fighter, King of Judah. Pili, zungumzia mziki wako. Alafu tatu, neno lolote kwa Bebero.
Naanza na mziki wangu. Yeah, nazungumzia kuhusu mziki wangu hapa kambini. Kama wanavyoona siku hizi Dogo Zuu nilikuwa kimya kidogo, ila nipo na nitazidi kuwepo.
Upo.
Cha pili ni kuhusiana na Bebero.
Wow.
Ya Bebero, mimi ni mtu ambaye
Nataka kumalizia na mtu muhimu. Mimi nitaka kumweka Bebero mwishoni maana ni mtu muhimu, lakini ulichange.
hamna
Umalizie na baba la baba yule.
mtu muhimu au nataka nianze na mtu muhimu. Mimi Bebero ndo mtu muhimu kwangu.
Okay, utamalizia na baba la baba.
Baba la baba nani?
Oh. Siwezi nikamtaja sana, usitaje bure jina la Fighter.
Achana na fighter.
Wow.
Yeah. Kuhusiana na mziki wangu mimi nipo na nitazidi kuwepo. Kuhusiana na Bebero, Bebero namkubali sana, nampenda sana na siwezi nikamsahau pia hata wema wake, yani vitu kama hivyo.
Wow. Wacha wewe. Okay.
Kuhusiana na King of Judah namtakia safari njema na nitamisi sana.
Wow. Utamisi sana, utaendelea kumpenda.
Inawezekana ya.
Utaendelea kumpenda.
Jamani, yaani unaniforce nifanye kitu ambacho sitaki kufanya.
Lakini kwa hautaki kuzungumza kwa utampenda.
Sitaki kuzungumza vitu ambavyo yani ukisikia mimi nazungumza hicho kitu na uishia hapa. Fighter, safari njema na nitamisi sana au nitakumisi sana basi.
Wow.
Yeah.
Wow, malizia na kitu.
Bye tu.
Na.
Bye.
Ni neno la mwisho kwa Fighter unajua.
Bye bye fighter. Fighter bye. Bye. Jamani, kwani ukifanya mwa ina shida gani?
Wow.
Hiyo haina chochote.
Sawa sawa. E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI. Alexander Arthur, Nusu mtu nusu mashine, The Pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na moja kati ya mabimdada ambao wana sauti za kutoa nyoka pangoni, kama ulivyomsikiliza akiimba, lazima unakubali, au sio bana? Tuko na director Zege behind the camera. Sina la ziada katika kupiga story na Dogo Zuu. Bye bye.
Alexander TV for professional update.